China imewakaribisha hii leo viongozi wa juu pamoja na wanadiplomasia kutoka katika mataifa ya Kiarabu kabla ya mkutano ulioitishwa na Beijing unaolenga kuimarisha mahusiano kati ya nchi hiyo pamoja na kanda ya mataifa ya Kiarabu. Wanasema miongoni mwa viongozi wa juu watakaoshiriki mkutano huo ni pamoja na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi na Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed na pamoja na viongozi wengine wa kikanda pamoja na wanadiplomasia. Rais Xi Jinping anatarajiwa kutoa hotuba yake muhimu siku ya kesho, anakwambia atakapofungua mkutano huo unaolenga kupata msimamo wa pamoja kati ya China pamoja na nchi za Kiarabu. Ajenda kuu ya mkutano huo ni vita kati ya kundi la wanamgambo la Hamas pamoja na Israeli, ambapo rais huyo wa China ametoa mwito wa kufanyika mkutano wa kimataifa wa amani kutatua mgogoro huo. Kihistoria, China imekuwa ni kiungo katika mkono wa Palestina pamoja na mwelekeo wa kutaka suluhisho la kuundwa kwa madola mawili kumaliza mgogoro kati ya Israeli pamoja na Palestina. Wakati hayo yakiwa yakiendelea kule nchini China, mpenzi mtazamaji, kule London tunaambiwa kwamba polisi watatu wamejeruhiwa huku watu 40 wakikamatwa katika maandamano yanayopendelea wa Palestina. Maafisa watatu wa polisi wamejeruhiwa wakati wa maandamano huko Western yaliyoandaliwa na wa Palestina katika kampani ya makundi mengine. Afisa mmoja alipata jeraha baya baada ya kupigwa na chupa iliyorushwa kutoka katika umati huo, polisi katika mji huo walisema. Mamlaka ilisema kwamba mshtakiwa bado hajatambuliwa, lakini polisi wanaendelea na uchunguzi. Watu 40 walikamatwa kuhusiana na mashambulio hayo dhidi ya wafanyakazi wa dharura, ghasia kwenye barabara kuu na ukiukwaji wa sheria za umma ulifanyika, polisi walisema. Polisi wamesema pia wengi wa waandamanaji kati ya watu 8,000 mpaka 10,000 waliondoka kabla ya kuanza kwa maandamano, huku kundi la watu wapatao 500 wakibaki na kuendelea na maandamano hayo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko twende kule Korea Kaskazini ambapo tunaambiwa nchi hiyo imeangusha puto za takataka Korea Kusini. Korea Kaskazini imeangusha takribani maputo 260 yalikuwa yamebeba takataka katika eneo la Korea Kusini na kusababisha mamlaka kuwaonya wakazi wake kusalia majumbani. Jeshi la Korea Kusini pia limeonya umma dhidi ya kugusa maputo meupe na mifuko ya plastiki iliyowekwa ndani yake kwa sababu ina uchafu na matakataka. Puto hizo zimepatikana katika majimbo 8 kati ya 9 nchini Korea Kusini na sasa yanachambuliwa. Korea Kaskazini na Kusini zimetumia puto katika kampeni zao za propaganda tangu vita vya Korea kati ya miaka ya 1950. Awali jeshi la Korea Kusini lilikuwa limesema linachunguza iwapo kulikuwa na vipeperushi vyovyote vya propaganda za Korea Kaskazini kwenye maputo hayo. Tukio la hivi majuzi anakwambia linawadia siku chache tu baada ya Korea Kaskazini kusema italipiza kisasi dhidi ya kutawanywa mara kwa mara kwa vipeperushi na takataka nyingine katika maeneo ya mpaka wa wanaharakati kusini. Anasema marundo ya karatasi ambazo ni taka na uchafu hivi karibuni vilitawanywa kwenye maeneo ya mpaka na ndani ya Jamhuri ya Korea na kushuhudia uzoefu wa moja kwa moja ni juhudi kiasi gani zinahitajika ili kuziondoa. Anasema makamu na waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Kang amesema katika taarifa yake kwenye vyombo vya habari vya serikali siku ya jana, wakazi wanaoishi kaskazini mwa mji mkuu wa Seoul na katika eneo la mpaka waliopokea ujumbe wa maandishi kutoka kwa mamlaka ya mkoa wao wakizitaka kujizuia na shughuli za nje. Pia aliwaomba kuandikisha ripoti katika kituo cha kijeshi kilicho karibu au kituo cha polisi ikiwa wataona kitu ambacho hawakielewi. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukamwangalie huyu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambapo tunaambiwa kwamba anatarajiwa kuwasili Moldova. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kuwasili Chisinau katika mji wa Moldova ambako ni kituo cha kwanza cha ziara yake fupi katika bara la Ulaya. Anakuambia katika ziara hiyo atakutana na Rais Maia Sandu na analenga kuimarisha Uungaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraini katika mataifa yote washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na mataifa jirani. Ziara hiyo inakuja wakati Ukraini ikijaribu kuzuia mashambulizi yaliyoongezeka ya Urusi kwenye maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, huku Rais Vladimir Putin akizionya nchi za magharibi kwamba anakuambia kuiruhusu Ukraini kutumia silaha za mataifa hayo kushambulia ndani ya ardhi yake ni hatua inayoweza kuchochea vita vya dunia. Baadaye wiki hii anakuambia atakwenda Pogru kushiriki mkutano usiokuwa rasmi na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi ya wanachama wa NATO na uandalizi wa mikutano wa kilele wa viongozi wakuu utakaofanyika mwezi Julai. Pia tunaambia waziri wa EU ameshindwa kufikia makubaliano kuhusu Ukraini. Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wanaokutana mjini Brussels walishindwa kufikia makubaliano kuhusu kuiruhusu Ukraini kutumia silaha za mataifa hayo kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Nchi hizo zilipatanisha makubaliano ya pamoja ya kuipatia msaada wa silaha nchi hiyo. Hata hivyo, baadhi ya nchi ya wanachama wanasema zimetoa silaha zao kwa masharti ya kuitaka Ukraini isitumie kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi. Serikali ya mjini Kiev inasisitiza kwamba wanajeshi wake wanahitaji kuruhusiwa kushambulia ndani ya Urusi kwa sababu vikosi vya nchi hiyo vinashambulia kutoka ndani ya ardhi yake kwenye maeneo ya mipaka. Rais Emmanuel Macron ambaye siku ya jana alikutana na Kansela Olaf Scholz karibu na mji wa Berlin aliunga mkono hatua ya kuruhusu Ukraine kutumia silaha za nchi za magharibi kushambulia ngome za kijeshi za Urusi ndani ya nchi hiyo, wakati Scholz akijizuia kutoa msimamo kama huo, japo alisema Ukraini inayo haki ya kujilinda. Twende nchini Misri ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeandaa mkutano wa kukutanisha makundi ya kisiasa nchini Sudani. Misri itaandaa mkutano utakaowaleta pamoja makundi ya kisiasa ya kiraia ya Sudani mnamo mwezi ujao wa Juni pamoja na wajumbe wa kikanda wa kimataifa. Hayo yameelezwa siku ya jana na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya nchi hiyo. Mkutano huo unalenga kutafuta makubaliano kati ya makundi ya kiraia ya Sudani kuhusu njia za kujenga amani thabiti na ya kudumu zaidi. Wanakuambia watu karibia 85 wameuawa kufuatia mapigano makali katika maeneo ya Sudani. Mpaka sasa mataifa ya kikanda na kimataifa ikiwemo Marekani, Misri pamoja na Saudi Arabia yamejaribu kutafuta makubaliano ya amani kati ya pande hizo zinazopigana bila mafanikio. Tangu mwaka wa 2023 Sudani iko kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya jeshi la serikali lililoongozwa na Jenerali Abdel Fattah na kundi la wanamgambo la RSF lililoongozwa na Hamdan Dagalo. Maelfu ya raia wanakadiriwa kuuawa katika maeneo hayo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja twende tukaangalia taarifa nyingine na twende Kongo. Pale Kongo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba karibu watu 10 wamefariki katika ajali ya barabara. Wanasema takribani watu 10 wamefariki na wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa katika ajali ya barabara iliyotokea siku ya leo kwenye barabara kuu nambari 2 huko Kazimu, eneo la Kabare katika mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa DRC. Wanasema kwa mujibu wa kiongozi wa shirika la kiraia la New Delegates of Civil, amesema kwamba watu waliokuwemo ndani ya gari hilo lililopata ajali walikuwa wakienda katika kambi ya kijeshi ya Nyamwinyumwi kwa ajili ya mazishi ya mwanafunzi wa kike binti wa askari. Wanasema walipofika Mwalulu, dereva alishindwa kudhibiti gari lake na hivyo likabilingita, gari limeharibika kabisa, amesema msemaji huyo.